Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi tena. Ni wakati mwingine mzuri wa kumtukuza Mungu, kwani maandiko yananiambia muimbie Mungu, mtukuze Mungu, msifu Mungu. Ujumbe wa Mungu ulinijia mimi, zunguka Kenya yote ukahubiri wasiache dhambi zao, na Kenya hii itaangamizwa. Ee mjumbe, ondoka uende Kenya. Ujumbe wa Mungu wakuita, ukawahubiri waokoke wote, wasiache dhambi zao. Nanyi watumishi, ondoka tuende Kenya. Ujumbe wa Mungu watuita, tukawahubiri waokoke wote, wasiache dhambi zao. Nanyi watumishi, ondoka tuende Kenya. Ujumbe wa Mungu watuita, tukawahubiri waokoke wote, wasiache dhambi zao. Ni nafasi nyingine Kristo Yesu amenipa na amekupea wewe ambaye unanitazama, kwamba tujifunze neno la Mungu na tukalitangaze, kwa sababu hatujui kuhusu kesho. Dunia yetu imechafuka, watu ni viziwi kwa upande wa neno la Mungu. Watu wamepofuka macho yao, hawaoni maovu kama ni maovu. Watu wamepumbazwa akili zao, hawawezi kupambanua maovu na mema. Wanayachukulia kipaumbele maovu badala ya mema. Wanahitaji Roho Mtakatifu, wanahitaji watumishi wa Mungu watangaze ukweli huu. Neno la Mungu tumepewa bure, tukapewa nguvu na Mungu na sauti, tukapate kutangaza neno lake, ili watu wapate habari njema, wapate kuokoka. Ujumbe wa Mungu ulinijia mimi, zunguka Kenya yote, ukahubiri wasiache dhambi zao, na Kenya hii itaangamizwa. Watumishi, ondoka tuende Kenya. Ujumbe wa Mungu watuita, tukawahubiri waokoke wote, wasiache dhambi zao. Sitakuwa na neno lingine, bali ni kukusihi tumtafute Mungu, tumuulize Mungu alituumba kwa sababu gani, anataka tufanye nini. Amani ya Kristo iwe nanyi.